Basi mchungaji aliweza kutamka maneno hayo ya kwamba endapo wewe utakufa, mimi nitaacha uchungaji. Ni kweli ilikuwa ni rahisi kuamini, lakini pia ilikuwa ni vigumu kuamini moja kwa moja. Na ukumbuke watu wengi katika dunia hii tumechukulia kwamba maombi kama tu ni kitu tu cha kawaida. Sasa mtu anapokuambia kwamba hautakufa kupitia kukuombea, unahisi kwamba huyu ni mtu kama tu ananitia moyo, ila yote yanayotakiwa kunikuta mimi atanikuta tu. Kweli, lakini desturi yake aliendelea nayo hiyo hiyo ya kwamba kila baada ya muda mfupi ananiombea. Kila baada ya muda mfupi anakuita ananiombea. Na baada ya siku sasa, ile siku ambayo nilikuwa ya mwisho kupita, sijafa, nikiwa nimejifungia huko nyumbani, nimeliza hiyo limziki ikapita, nikasubiri labda ile usiku napo pakapita. Na kwa kweli siku hiyo mimi sikusinzia, nilihisi kama nikisinzia nitapitilizia huko huko kwenye kusinzia nikafe na kufa.
Mpango wako wa kujiua ukauacha.
Mpango wangu wa kujiua sikuuacha moja kwa moja, ila nilibidi niuahirishe kwanza, lakini na kuuahirisha ni pale ambapo nilikuwa nikipokea yale maombezi ya nani? Ya mchungaji. Kwa hiyo sikuuahirisha kabisa kwamba sasa, yani kwa kipindi hicho kifupi sikunuia moyoni kwamba nimeahirisha hili swala. Nilikuwa naona nawaza kwamba huenda sasa niko makini sana kwa akili yangu, nitatafuta siku ambapo nitakuja kuona kuna dosari yoyote inataka kunitokea. Sasa kabla haijanikuta ni lazima nijiue. Basi tukaendelea vivyo hivyo, tukaendelea vivyo hivyo. Baada ya hapo ukafika ujenzi wa kanisa. Sasa yani hapo sasa mwezi wa 7 umepita, umeingia wa 8 sasa. Umeona? Baada ya hizo siku za kufa mimi nilizokuwa nimepewa zimepita, zikaenda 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 mpaka mwezi wa 8 ukafika. Bado mfumo wangu wa kujiua ninao. Siku moja tukawa tuko kanisani na yeye, tukawa tumetulia, mara ghafla upepo ukaingia, kanisa likasheki lote. Maana kanisa letu ni nguzo na mabati kwa juu, hatujajenga ukuta. Sasa tukiwa katika hali hiyo ndo tukaanza kujadili tena kanisa, sema hili kanisa nguzo zake inaonekana zimeoza, ni za muda mrefu. Sasa inabidi tutafute namna ya kupata nguzo zingine. Sasa tukaingia kwenye mawazo hayo tena sasa, huku tunayo na yale ya kunijenga mimi. Ananiambia usiogope, endelea kumwambia Mungu, huku akinipa na maandiko mbalimbali. Basi tukaendelea kujifunza kwa ajili ya hayo maandiko, akanionyesha watu mbalimbali ambao waliweza kuonekana kabisa kwamba watakufa, lakini bado wakaja wakawa hai. Basi tukaendelea kuwaza mambo ya kupata nguzo za kanisa. Basi tukawaza kuna sehemu moja, kuna mchungaji wa kanisa la Gilgali ambaye huwa yuko Mwenda Kulima, kwamba tuende kule kwa ajili ya kumtembelea na kuwasilisha ombi letu la kutupatia miti kadhaa kwa ajili ya nguzo za kanisa. Tulitumia usafiri wa pikipiki. Muda huo sasa mimi nilikuwa kwenye uangalifu mkubwa sana. Tulikuwa tunatumia barabara aina ya lami. Sasa mimi nilikuwa natembelea pembeni, wanapopaswa watembee wale watu wa miguu. Ninawaza kwamba aidha ninaweza nikaingia kwenye lami, ikatokea gari from nowhere kama michezo yao ilivyo, ikagonga. Na bado hata hivyo napenda kukuambia mtazamaji unayeniangalia, usipende kuleta viburi kwenye mabarabara humo ligari linapita. Kuna watu wengine wameambiwa gari yako ikiua mtu fedha zinaingia. Sasa usije ukajiona eti unakaa pikipiki au unakaa gari na kuna gari unaiona inakuja kwa mwendo ambao haujulikani, ukaona eti ukipisha utaonekana ni mshamba sana. Nataka niwatoe huko, dunia nzima tuhame huko. Kuna watu hawa waliopo kwenye chama hichi, kukugonga na kukuua wewe ni jambo la sherehe, na akikugonga akakuua mwenzio anaenda na baa kusherehekea ameua. Yaani kukuua yeye ni sherehe kwake, sio kwamba kukuua ataenda kukaa sehemu ahuzunike. Kwa tujifunze na dunia yote ijue hili. Unapokuwa uko lami, hakikisha unakuwa makini na site mira zako. Ukiona kuna kitu kinakuja hakieleweki, kubali kupaki, kubali kukaa pembeni kipite, na uwe makini kisije kikakufuata. Kweli mimi nilikuwa natumia pikipiki hiyo sasa nikiwa nimembeba mchungaji, tunaenda sehemu hiyo ambako nimesema Mwenda Kulima kwa mchungaji wa kanisa la Gilgali, Mwenda Kulima.
Kufata miti hiyo tulikuwa tunaenda kwa umakini sana, na mimi ndo alikuwa amenipa kudrive. Bahati nzuri tulienda mpaka tukafika Mwenda Kulima, ambapo ndio tunaiacha lami, tunakata kuingia kwenda kwake, na huyo mchungaji ni kijijini kidogo. Kwa kweli nilishukuru Mungu kwa kufika eneo lile niko salama. Tukaenda mpaka kwa yule mchungaji tuko salama, tukawasilisha ombi letu tukakubaliwa. Lakini siku hiyo hatukumkuta, tulimkuta ameenda chuo, kwenye chuo cha Biblia Mwanza, lakini tuliwasiliana naye kwenye simu, na hapo ndipo yule mama mchungaji alituonyesha miti kwa mujibu wa maelekezo ya mume wake, tukaanza kukata. Tulikata miti mirefu sana yenye urefu kama futi 8 na ilikuwa kama 5, tukaipakia kwenye pikipiki na akakaa juu mchungaji. Nikaenda tena nikaanza tena kudrive. Na hapo nikawa kwenye wasiwasi mkubwa sana sasa kwamba nina siku kadhaa tu nilishaambiwa kufa, lakini zilishapita sawa, ndio hivi, na hii miti yote ikitokea kuna kitu kinatufata nitakwepaje? Lakini moyoni mwangu nikasema Yesu tusaidie. Na nikaa najitia moyo kwa sababu nyuma nimebeba mchungaji, ila laiti kama ningekuwa ni mimi peke yangu nisingeweza kwa imani ya muda huo. Ila nilivyokuwa ninaona nimembeba mchungaji, alafu ndio yeye aliyeniambia kwamba nisiogope, sitakufa, nikifa anaacha uchungaji na ninaye. Kwa nilikuwa nikifikia hatua hiyo inanipa moyo tena na kusema kumbe niko salama. Na tulikuwa tukitumia lami mpaka kuja kuiacha lami, tunakata kuiacha kuingia sana maeneo ya kanisa letu lilipo. Kwa kweli nilikuwa nipo kwenye wasiwasi mkubwa sana. Uzuri mchungaji naye alikuwa yuko makini kuangalia vinavyokuja nyuma, na mimi nadili na vya mbele, saitimira pia nazitumia. Basi tukawa tunafika mpaka tulimaliza ujenzi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, swala langu la kufa lilianza kuyeyuka hivyo. Sikukumbuka tena sasa kwamba kuna sehemu niliwahi kunuia ni lazima nijiue. Na ninapozungumza leo hivi nimelazimika kulikumbuka kwa sababu nipo kwenye kuyasema yote ambayo niliwahi kutaka kuyafanya. Ila hapa nyuma nilikuwaga nimeshasahau kabisa kwamba kuna swala nililipangaga la mimi kutaka kujiua. Ninaendelea ilivyomaliza ujenzi, tukaendelea sasa kuishi maisha hayo ya kawaida. Sasa imani imejengeka kwamba kumbe Mungu anasaidia. Mungu anasaidia. Ilivyofika mwezi wa 9 tarehe 24 saa 2 asubuhi nilipokea message moja inasema, sasa umeshinda, tunakutakia maisha mema. Ilikuwa tu hivyo kutoka kwenye namba ya ofisi ambapo tulikuwa inatumika kufikisha taarifa mbalimbali. Nilivyoona hivyo nikawaza kupiga simu kuuliza sasa pikipiki yangu je, kama nimeshinda. Lakini nikiwa katika kuwaza sijafanya hivyo, maana sasa nilikuwa nimeshaamini kwamba kila kitu kabla sijafanya alikuwa ameniambia mchungaji kabla ya kukifanya mpaka nimwambie. Nikaja nikamwambia, akanizuia. Alichoniambia kwamba nimpeleke kwenye ile jengo tulipokuwa tunakutana. Mimi kweli nilichukua jukumu la kumpeleka mpaka pale na tukafika. Ukienda kwenye hali ya kawaida pale kuna alamu getini pale, ukiibonyeza huwa inalia. Ikilia mule ndani kuna mtu anaye control ile geti. Akikujua ukibonyeza ile alamu inalia mpaka kule ndani aliko yeye. Basi anafungua geti akiwa ndani huko, maana limewekewa mfumo wa umeme. Anafungua geti, tutashangaa linafunguka, unaingia, analifunga. Sasa pale tulipiga ile alamu sana na mchungaji, wala hatukuweza kufunguliwa. Maana ni tayari nilikuwa nimeshakimbia na nilikuwa na muda sasa, na tayari nilikuwa nimeshapata hiyo message ya kwamba sasa umeshinda. Kwa hiyo tulikaa, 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 baadaye mchungaji akaniambia tuondoke, na tuliondoka. Umeona? Basi tulivyoondoka tukarudi huko. Sasa ni ile message ikanitia moyo, lakini nikaa nawaza hii pikipiki vipi? Pikipiki yangu nikaa nawaza vipi? Na kuipata pikipiki ile nilienda kukaa sehemu mbali kweli kulima bustani, ndo kupatikana kwake. Kwa nilikuwa bado na maumivu ya zile, maana nilikuwa natumia umwagiliaji wa ndoo. Nabeba ndoo za ndogo ndogo hizi za lita 10 na shika huku na huku na mwagilia.
Mimea niliyokuwa nimepanda ndo kupata kahela ka kuinunua ile pikipiki. Lakini mpaka hapo imefikia kwamba sasa imeshindikana. Tuliendelea kuishi maisha ya kawaida sasa, na mimi nikakutwa nimepata na ile imani ya kwamba kumbe sasa niko salama. Tumekuwa hivyo, tumekuwa hivyo, ikakaribia mwisho wa mwaka. Sasa nikaanza kuwaza sasa hapa kwenye mwezi huu wa 11, huu wa 10, 11 mpaka 12 kuna lolote linaweza likatokea. Kweli ndugu zangu, ninasema kabisa nililazimika tena kusitisha kazi, maana nilikuta ninaendesha sasa pikipiki kwa aina ya bodaboda. Basi nilikuwa nikifanya kazi hiyo ya pikipiki aina ya bodaboda, nikawa niko sasa, nikabidi nisitishe zile kazi. Au nikienda ninaenda kidogo, ninakuwa naendeshea sehemu ambamo sio lami. Nafanya kazi za uchochoro, na pikipiki niliyokuwa naendesha ni ya mchungaji. Kweli kwa muda ule ni kama sasa upatikanaji wa fedha, maana nilikuwa nikipata kahela tunagawana mimi na yeye, nakula kwangu, napata na yeye kwake kiasi cha fedha kidogo kwa ajili ya kumsaidia. Kwa ile kipindi hicho sasa, mwaka umekaribia, mimi uendeshaji umekuwa mgumu, naendesha kwa hofu, hela zilikosekana. Kwa nikawa tu nikirudi namwambia aisee, huko barabarani ni pabaya pagumu, hamna hela. Kumbe mimi nilikuwa nimekaa sehemu nina mawazo yangu, naogopa kwenda kazini, ninaogopa kupata ajali. Lakini tumeendelea katika hali hiyo, tumeendelea katika hali hiyo, tumeendelea katika hali hiyo na maisha hayo mpaka tukaingia kwenye mfungo wa siku 21 kwenye kanisa hilo nalo sali. Ndio kuna maombi kila mwisho wa mwaka, tarehe 1 ya mwezi wa 12 huwa tunafunga maombi tarehe 1 mpaka tarehe 21, maombi ya masaa 12. Unafunga tokea asubuhi saa 12, kisha tena saa 12 unaendeleza hivyo hivyo, saa 12 unakula. Kwa maombi yale niliyafunga nikimweleza Mungu hilo hilo, aniepushe na kifo cha hawa watu, aniepushe na kifo cha Freemason. Na yeye mchungaji nikaendelea kumsisitiza endelee kuniombea, naye aliendelea kufanya hivyo, na hatimaye tukaumaliza huo mwaka wa 2017. Kwa tumeingia 18 mwaka mpya, nikakuta sasa nimezoea na kuamini tu sasa mimi nimekuwa salama. Hata ile hofu ya kwamba mimi nitakufa ikaniondokea. Umeona? Nikaendelea kuishi maisha ya kawaida, nikaendelea kutumika tu sasa kanisani kama muumini wa kawaida. Nimeendelea hivyo hivyo, lakini na hatimaye ilivyofika, kama sikosei, ilikuwa ni mwezi wa 7, tarehe sikumbuki, Mungu akaona ninafaa, akanipa cheo cha ukatibu wa kanisa, katibu mkuu wa kanisa la mahali pale ninapoabudu. Umeona? Kotokea nikiwa na cheo hicho sasa, cheo kile nacho kilinilazimisha kuanza kuyaishi maisha ya uongozi. Maana baada tu ya cheo kile kupewa, nilianza na mle mtaani sasa likavumuka jina la uchungaji. Nikaa tunaitwa mchungaji, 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 mchungaji. Kwa jina hilo nalo la kuitwa mchungaji, kila ninayekutana naye likanifanya nilazimike kuyaishi maisha ya uchungaji. Na hapo ndipo sasa niliamua kufuatilia kujifunza zaidi neno la Mungu. Na huku wanaendelea kutuma tu message kwa mchungaji na kwangu, lakini ni message ambazo hazina nguvu. Lakini nikiwa siku moja nimo ndani, wanasema tunakutumia shoti ya umeme humo ndani mwako. Na nilikuwa naangalia muziki kweli ndani, nimewasha TV bufa naangalia. Sasa pale ninachokiona ilikuwa ni mimi kuangaliwa imani yangu, je, imesimama? Muda mfupi kweli nikiwa nimekaa nimetulia, nikashangaa tu vyombo vyangu vya muziki vimekita. Buu, moshi ukatoka. Skrini ikatoa moshi, redio hiyo ambayo aina ya sabufa hiyo ikatoa moshi, na nilikuwa natumia skrini aina ya flat, kwa ni flash nilikuwa nimechomeka tu kwenye skrini, sikuwa na deki, vikatoa moshi, taa nilikuwa nimewasha ndani ikazima. Nikasema sasa hapa hii shoti ilikuwa imetumwa iniue na imeshindwa kuniua, ila imeunguza vitu hivi vya muziki. Lakini kabla nikiwa nawaza hayo yote, moyoni mwangu nikasikia kuviombea vile vitu.
Nikashika skrini kuiombea, nikashika bufa kuiombea, na nilivyoviombea nikachomoa nyaya zote nikaunga upya. Nilivyoziunga nyaya zile nikasema niwashe. Nilivyowasha, namshukuru Mungu, bufa ilikuwa wazi. Kwa nilivyowasha tu ukutani ikaita gi. Unajua bufa ikiwa ilikuwa imezima, ukiwasha tu kule inakupokea kwamba imewashwa. Nilivyowasha na ile switch on button ya screen ikanionyesha ule moto wa pale chini, ile rangi. Baadaye ikawasha kwenye kioo chake, baadaye ikaniomba nitumie remote kuprocess ninachokitaka. Nikaenda kwenye music, nilipofika pale nikachagua nyimbo zangu, ikakubali kuplay. Kwa kweli mpaka hapo nikasema huyu ni Yesu. Lakini ni vitu ambavyo vilikuwa vimetoa moshi na harufu ya shoti ikanuka ikaenea mle ndani. Lakini kitu ambacho hakikuwaka tena ni ile barubu. Kwa barubu yenyewe haikuwaka kabisa. Kwa nikaingia kwenye kununua barubu nyingine. Umeona? Kwa hiyo ninapozungumza maneno haya nikiwa ninaelekea mwishoni sasa, ni kwamba mtu awaye yote usijaribu kuwaza kuingia kwenye chama hichi. Usijaribu kuwaza kuingia kwenye chama hichi. Na wala usishawishiwe na mtu yeyote. Na kikubwa zaidi ambacho sitaki ni kuone unatamani kukifanya ni ile kutaka kujua siri ya mafanikio ya mwenzio. Maana sisi tusingetaka kujua yule jamaa yetu ametajirikaje, wala mimi nisingeingia kwenye hali hii. Na nikwambie mtumishi wa Mungu unayenisikiliza au kunitazama popote pale ulipo duniani, ni kwamba Freemason kwa sasa wameshatoka kwenye mfumo wa kizamani wa kwamba wewe ni mpaka uwatafute. Leo hii hawa wenzetu wamejikita kwa waganga fulani wa kienyeji ambao ni wanawatumia, kwamba kila mteja anayeenda pale anatafuta mafanikio, ndio wanatumia hiyo chansi kuweza kutimiza lengo lao la kumfanya yule mtu awe Freemason member. Kwa hiyo ikumbukwe kabisa na ikaliliwe na ieleweke kwa mtu yeyote unayefuatilia kwamba na kuna watu wengine leo mnatamani kuingia kwenye chama hichi. Nikwambie masharti yake ni kwanza uwe na kazi ya maana, na kama hautaunganishwa na mganga, uwe na kazi kwanza. Yaani cha kwanza we mwenyewe uwe una hela. Usitarajie kwamba we unayeshinda vijiweni au unayeshinda unafanya kazi ngumu, hata tu kwenye akaunti yako wala akaunti benki huna, na kama unayo haina hata shilingi 10,000, eti una sifa za kuingia kwenye kile chama. Hamna. Wanaoruhusiwa kuingia mle, kwanza uwe una kazi ya kufanya, na kama huna kazi ya kufanya uwe una pesa kwanza. Lakini ni lazima tunajua mtu ambaye ana pesa huwa ana kazi anayofanya. Kwa wewe ndio una sifa ya kuweza kuingia. Lakini kama nimetoa sifa hizi na umegundua unazo sifa za kuingia, ni kama sasa unatamani uingie, ninakuomba ndugu yangu, utakuja kufa vibaya. Utakuja kufa vibaya, maana kila aliye na hizo pesa hakuna ambaye ana amani. Wengi wana majuto ya aina yake, wengine wana majuto ya aina yake tu, na kila mtu aliyemo, wengi huwa wanawaza kwa nini niliingia. Kuchomoka hawezi kwa vitisho ambavyo vimo mle. Lakini right ambapo watakuja kusikia sasa ujumbe huu na wakaufuatilia kila mmoja wakauona, ninajua kuna watu wengi sana mtanitafuta na kutaka kujifunza na kujua ni namna gani nilipitia mimi mpaka leo niko hai. Lakini nikwambie kwa wewe ambaye aidha uko mbali, usisite kufuatilia mahali pale ambapo nitaenda kupataja hapo baadaye. Usisite kutumia namba yangu ya simu pale ambapo nitakuja kuiweka kama itawezekana, nipigie. Na nikuombe usinipigie kuniambia nikusaidie kujiunga. Nipigie ukiwa unahitaji ushauri wa jambo hili, nami nitakushauri vizuri, nami nitakuelekeza. Na ninatamani nipigiwe na watu ambao wako Freemason ila wanaotaka kujitoa. Na ninatamani nipigiwe na watu ambao wanahisi kuna vitu hawavielewi, Wahitaji kupata ushauri wangu, lakini pia ninatamani kusikia hata mtu unaniambia njoo popote pale duniani, nami nitafika. Kwanza ninatamani kufundisha kanisa, mikutano, sehemu mbalimbali, nikishirikisha ujumbe huu. Unavyoniona nimekuwa jasiri kuongea hapa kwenye media, lakini pia nina huu ujasiri kuongea hata kwenye kusanyiko la watu wa aina yoyote kwa wingi wowote, kwa sababu roho niliye naye au mamlaka ya Yesu niliyo juu yangu sio ya kuogopa tena Freemason. Kwa hiyo nikiwa naelekea kumalizia, ni kushauri usijaribu kupanga kujiingiza kwenye mtandao huu, maana hayo yote niliyoyasimulia na ndiyo yote yaliyonipata maishani mwangu, na ndiyo yote ambayo yamenitokea, na yote niliyoyasema wote, kuna watu wengi nimewataja kwa majina na tumekuwa nao katika maisha hayo ya utajiri, lakini tumekuwa nao kwenye haya maisha hayo ya kutafuta utajiri, na wengine wapo na wengine hawapo, walishakufa tayari. Na wengi ambao tulikuwa nao kule Freemason wengine walishakufa kwa mujibu wa hapa duniani, ila mimi ninajua hawajafa, ni miaka yao iliisha kwa makubaliano. Sasa wapo kule kwenye ufalme mwingine, wanatumika kwa staili nyingine, walishageuzwa kuwa sasa tuseme ni malaika wanaotumiwa kusafiri kwenda sehemu mbalimbali, kupeleka taarifa, kufanya na kusababisha mambo mbalimbali. Wanatumiwa kwa mfano kusababisha maajali mabarabarani, kwenye mareli, kwenye maziwa, mabahari. Kwa hiyo usitarajie ajali zinazotokea kwamba tu ukisikia labda Freemason wamechukua kafara, ni amechukua mtu anayeishi. Ni kweli wanakuwa ni watu lakini ambao walishamaliza mkataba kwenye tunaoita hii ni dunia namba moja. Wapo katika dunia nyingine, ila na kule wanaishi vivi hivi kama walivyo huku, ila sema vyakula huwa vinabadilika wanavyokuwa wanatumia kule. Sitaweza kuvisimulia sana hapa, maana hata nikivisema vinakuwa ni vigumu. Nitawafaidisha watu wale ambao wamo kwenye chama hichi. Kwa wewe ambaye haujapata neema ya kuyaweza kuyajua mambo ya huko kwenye ulimwengu huu, ulimwengu wa roho wa kule, hayana haja sana mimi nikayasema, ila watu wanaosababisha ajali ni wale ambao walishaonekana ni kama wamekufa. Na watu wafuatao ni watu ambao walikuwa kabisa kwenye chama hicho. Kanumba, ndugu Kanumba aliombwa kafara yake mama yake. Kafara ambayo Kanumba aliombwa ni mama yake. Kanumba kwa nini hajamtoa mama? Na huku aliingia anajua kabisa. Na Kanumba ni miongoni ya watu ambao waliingia kwa kupitia kazi wanazofanya. Ndio utajua kwamba Kanumba kwa nini hivi alijiingiza kwa Freemason kufanya nini, na huku kwanza tayari alikuwa na hela. Na Kanumba hakujiunga muda mrefu sana toka umauti unampata, haikuwa miaka mingi, lakini tayari alikuwa ni mtu maarufu. Sasa wao wanatafuta mtu ambaye una kazi yako, wanapitia pale kukupromoti, yani kukutangaza au kukufanya uwe bora zaidi. Kwa Kanumba alivyoomba kafara ya mzazi wake wa kike ambaye ni mama, alishindwa. Akiangalia Kanumba amelelewa na mama yake. Baba yake Kanumba ni kwamba asilimia kubwa hajamlea huyu ndugu kwa mujibu wa maelezo ya Kanumba. Sasa alivyokuja kuombwa kafara hii, Kanumba ilimuia ngumu sana kufanya kama vile walivyotaka, na akiangalia makafara ambazo zinatakiwa kuzifanya. Najua aliwaza mambo mengi, huenda aliwaza kwa mama wanatamani kutoa nini. Ije ikiwa wanatamani kutoa labda sehemu zake za siri, mimi Kanumba ndo natakiwa nizitoe. Najua aliwaza mambo mengi, japokuwa ninayosema haya kwamba aliwaza hayo, hakuwahi kunishirikisha kama aliwaza hivyo. Lakini wapo watu kama hao walishindwa na wakaamua kufunga mkataba wa kwamba mimi naomba mali zangu zibaki, ila mimi tu nife. Na ndio maana mpaka leo ndugu zake na Kanumba wanauendeleza ule utajiri, basi kwa kujitoa yeye muhusika. Na utajiri ule watautumia mpaka, kwa sababu sadaka kuu huwa ni wewe uliyeenda kujiunga. Ukitaka ujitoe familia yako iache kuwa ni tajiri maisha yake yote, ina maana unaingia kwenye chama kisha wewe ndio unajitoa nini? Sadaka. Lakini ni hatari sana. Kwa nini uishi kwa kujitoa mhanga? Kwa nini uone watu wengine wanafaidika na sio wewe? Lakini yuko ndugu yangu mmoja Pasco Kasiani. Pasco Kasiani ni mtu ambaye amepatwa na kisa hicho kabisa. Sijawahi kuonana naye, lakini kwa mujibu wa vitu ambavyo amevitoa na kuvisema ni kwamba nina imani amepatwa na kisa hicho kabisa. Kwanza pole kama utakuwa unanisikia na au utakuwa unanitazama, na endapo ukipata namba yangu Pasco, basi naomba tuwasiliane. Yako mambo ya kutiana moyo, yako mambo ya kuweza kujengana, lakini zaidi sana tunachohitaji ni kuendelea kuitangaza huduma hii ambayo tumeamua kuiishi. Wewe unaimba, mimi ninahubiri. Tufanye kazi hii ya kutangaza ufalme wa Mungu ili hata watu wengine waweze kuokoka na kupitia shuhuda zetu hizi nzito. Lakini hao ni baadhi ninaoweza kuwasema, ila wapo watu wengine ambao siwezi kuwataja maana ninawajua, ila wengine wanasuasua katika kuondoka. Lakini pale ambapo mambo yao watakuwa rasmi, tutaendelea kujuzana. Lakini nikupe siri ya mwisho nikafunge na kufunga kwamba unaposikia wanasema mafuta ya upako, unaposikia wanasema maji ya baraka, ni kwamba ukifuatilia wimbo wa Pasco Kasiani unaosema ona wanavyomwabudu, wimbo ule kuna kipengele amesema reality au uhalisia wa mambo yanavyofanyika kule kwenye chama. Ni kwamba watu wanakamatwa, wanatolewa sehemu za siri. Sehemu ya siri ile huwa ni kiungo ambacho kina mafuta sana, huwa kinaenda kuchemshwa, lakini kabla hakijaingia kuchemshwa kinakuwa kimefanyiwa dua fulani za kichawi, zinakuwa zimefanyiwa dua fulani za kichawi, kisha kinawekwa kwenye moto aina fulani na chini yake panakingwa. Baada ya kuchemka kile kiungo huwa kinatoa maji, mafuta mengi sana, na yale mafuta huwa sasa yanakuwa yameshaingiziwa pepo fulani, ambapo kwa yenyewe tu mtu huwezi kuyanunua hata ile yani mwenye kuweza kununua kisoda kile cha soda, mfuniko wa soda ni watu wachache sana. Kwa wanachokifanya, wananunua haya mafuta ya mizeituni wanayadilute mle, baada ya kugundua kwamba harufu ya yale mafuta ambayo inakuwa ni ile ya original kutoka kwenye yeye wakati yanaandaliwa, mtu inakuwa inaenda ikawa ni rahisi kugundua kwamba yalitokana na nyama fulani iliyokuwa inachomwa. Sasa wanachanganya kwenye mafuta ya mizeituni, napo ni kwa uchache sana. Kwa mfano chupa kubwa ya mizeituni ambayo inaweza ikawa tuseme hata na mili zikazaa, kwa sababu sizikumbuki, ile kubwa fulani ambayo hata ukubwa huu mle yanaweza yakaingia tu matone kadhaa, sio hata mfuniko wa chupa ya soda, hapana. Yanawekwa tu mle matone kadhaa kwenye yale mafuta ya mizeituni, zeni wanayasheki yale mafuta yanakuwa yameshaambukizwa kile kilichokuwa kimo kwenye yale mafuta mengi. Ndio wanafanya biashara hiyo na kuuza sasa kwa watu wao au kwenye makanisa yao, na Freemason wanayo makanisa yao na wameweka watu wao wanaojiita ni wachungaji pale, na wazee wa kanisa wao wako pale, au wengine ni watu tu wamewekwa kwenye huo mkumbo, hawajui wanatumika nao, lakini iko hivyo. Na tunapozungumzia maji ya baraka, ni kitu tu kidogo cha kujiuliza na kujua. Ni pale ambapo bila shaka watu wengi tumefiwa na ndugu zetu, tukaenda kupeleka marehemu au zile maiti za ndugu zetu mochwari, na kuna wakati tulipata fursa ya sisi wenyewe kuziosha mili ya ndugu zetu, lakini wakati wa kutoka hatukuruhusiwa kutoka na yale maji. Kuna wakati mwingine unaambiwa tutamuosha sisi, lakini mtu yeyote aliyoko duniani kote aniambie kwamba alishawahi kwenda mochwari akakuta pamelowana nje, aidha kwamba yale maji yamemwagwa, ambaye atakuwa aliwahi kuona atanipigia simu na kuniaibisha kupitia hii media kwamba ninasema uongo, maji yale huwa yanamwagwa. Au atokee mtu yeyote wa mochwari aseme mimi ninafanya kazi mochwari sehemu fulani na maji huwa tunayamwaga namna hii, atuonyeshe video anaosha maiti, alafu asikwepeshe kitu chochote, abebe kile chombo alichokuwa naoshea yale maji ayamwage nje, ionekane ameyamwaga, na kitu hicho hakitakuja kutokea mpaka shetani atakapookoka.
Ili kiweze kutokea kitu kile, labda shetani aokoke. Kwa maji yale ya kuoshewa maiti ndiyo maji yale yanayochukuliwa na kuitwa maji ya baraka. Sisemi kwamba madhehebu yanayotumia maji ya baraka yote ndiyo yanatumia maji ya mfumo huo, lakini ninakuambia wewe ambaye kabisa unafanya hivyo, unaingia kwenye ibada za namna hiyo, kuwa makini na vitu hivyo. Kuna wakati wewe unaambiwa ni maji ya baraka, kumbe unamwagiwa maji aliyooshewa maiti, na wakati mwingine alikuwa ameshaanza kuharibika. Lakini leo hii ukipita kitu kimeoza, unakitema mate na unakiona kinyaa, lakini hujui kwamba kuna wakati mwingine unapokea masalia au uteute wa kile kilichokuwa kimeoza na unakifurahia. Kwa hiyo maji ya baraka, mafuta ya upako ni sehemu za siri zinazoyeyushwa za binadamu na kudairutiwa kwenye mafuta ya mizeituni, lakini maji ya baraka ni maji ambayo yanakuwa ni yale ambayo maiti yanapooshwa yanakingwa na hatimaye yanauzwa. Kwa hiyo ndugu zangu, wapenzi wasikilizaji, wapenzi watazamaji, mnaoniangalia kupitia Promover TV, mimi naweza kusema hapo ndipo hitima ya ushuhuda wangu huu wa kuhusu mimi kujichomoa au kutoka katika mtandao unaojulikana kwa jina la Freemason. Asanteni sana na Mungu awabariki. Labda karibu kiongozi kama kuna maswali.
Amina. Mimi nishukuru sana kwa muda na ushuhuda wako mzuri kabisa. Lakini nitamani uweze kutueleza pamoja na yote haya sasa tunaona ni mambo ya kutisha, ni mambo ni mazito kweli kweli, yanatisha, yanaogopesha, hata unasema sasa tutaponea wapi? Anatamani awe huru kutokana na haya mambo, asiwe mmoja kati ya kafara za Freemason, asiwe muhanga wa ajali za Freemason. Anatakiwa afanye nini mtu ili awe salama kutoka kwenye mashambulizi ya Freemason?
Ushauri wangu hapo mimi sio mgumu kufikiria sana. Yule mtu asali na asali kwa kumaanisha. Unajua kuna mtu anasali lakini bado hajamaanisha kusali. Lakini mtu kama atasali kwa kumaanisha na akapata sehemu sahihi ya kutulia yeye wakati anasali, yule mtu atakuwa salama. Kwa sababu Freemason wapo kazini. Freemason hawalali, hawasinzii. Wakati wewe unasema ndi muda wa kulala, wao ndio wameamka. Wakati unasema wewe umeamka, wao bado na wao bado wako wameamka hivyo hivyo. Sasa wako kazini, yani tuseme ni masiku zote, sio masaa 24, ni siku zote za kalenda. Wanafanya kazi kuona ni namna gani, maana lengo kubwa la Freemason, naomba tu nirudie, lakini na huko nyuma nilishasema, lengo kubwa la Freemason ni kuuteka ulimwengu huu na kuufanya kuwa kila atakayeonekana katika hii dunia awe ni mwanachama. Na ndio maana wanapambana sana kufanya kila kitu kiwe kwa mfumo wao. Biblia imesema kwamba hakutakuwa na kununua wala kuuza bila chapa ya yule mnyama, na hicho ndicho leo kinaonekana. Sasa imefikia hatua hatuwezi kuishi katika nchi bila kuwa na namba. Mimi kwa uelewa wangu niliotoka kule, ninaona kabisa hawa watu ni kama kwenye target zao wanafanikiwa, maana ni kila kitu kinaenda kwa mfumo wao. Leo hii hatuwezi kutoa hela bila kuwa na namba. Ni nani anayeweza akatumiwa hela asiwe na namba ya kuitoa ile hela? Ni nani anayeweza kwenda benki akafika aombe hela bila kuwa na namba ya akaunti? Haya, wewe mwenye namba ya akaunti, ni nani unayeweza kutoa hizo hela zako bila kuwa na serial number? Sasa ukiangalia maandiko haya, je, yalitabiriwa vibaya au yanatimia? Mtumishi wa Mungu, ninachowashauri watu ni kwamba mimi wamgeukie Yesu wote ambao hawajaokoka na wale waliokuwa wameokoka lakini ni kama wanasali kwa mazoea, wasali kwa kumaanisha, lakini zaidi sana wamsihi Mungu awape madhabahu ambayo haijajiingiza kwenye mfumo huu wa Freemason.
Sawa sawa. Swali lingine ulieleza hapa kwamba wewe umefanikiwa kujitoa, lakini pia kuna wengine ambao unatamani waendelee kujitoa huko. Lakini wakati huo huo umeeleza kuna mafanikio makubwa sana ambayo wanayapata huko na Ni mafanikio ambayo wengi wanayahitaji. Kwa nini sasa mtu aweze kujitoa huko? Kuna shida gani ambayo inaisababisha mpaka mtu atamani kujitoa?
Shida zipo. Kiufupi tu niseme kwamba 98% ya utajiri wa hawa ndugu zetu huwa ni wa majuto.
Asilimia?
98% kwa takwimu zangu mimi na kwa uelewa wa muda ambao nimekaa pale, 98% huwa utajiri huo ni wa majuto. Hauna raha kabisa, maana masharti ni mengi. Unaweza ukawa una shida ya fedha, lakini ukakutana na wao wanasema hiyo hamna, kwa leo hatutaki. Ukajikuta umeshindwa kufanya jambo lako la maana kwa muda huo. Ni kiufupi ni hela ambazo hazina uhuru, maana ni hela za wenyewe. Maana hata kwenye kuzipata kwako hakuna kitu kitakachoonyesha wewe umefanya sana kazi ya maana ndio upewe zile fedha. Zinakuja tu hivi hivi. From nowhere tu umelala huna hela, tomorrow you have a money. So ni kitu ambacho sikushauri mtu kukiingia, kwa sababu mimi mpaka ninatoka mimi nimeona madhara, na ninaweza nikajitambulisha mimi ni Msukuma. Mimi ni Msukuma, lakini katika kabila hili la Wasukuma kwa kuwa ni kubwa, niko ni Msukuma wa kipengele fulani, ni kipande kidogo cha Wasukuma huwa kinajulikana kwa jina la Wanyantuzu. Wanyantuzu ni watu ambao wanapenda sana fedha. Ni watu ambao wanapenda kufanikiwa kwa njia yoyote. Lakini unawaza kwa nini mimi nimekimbia? Pamoja na kuwa na hali hiyo ya kutoka asili yangu mimi ninapenda hela. Sasa unawaza ni kwa nini nimekimbia? Na mpaka leo ninaamua kusimulia hapa kuwafanya watu wengine wasitamani kwenda. Ni magumu ndugu yangu. Hivyo unaona we ni jambo la kawaida kumuua mama. Unaona ni jambo la kawaida kutwanga mtoto awe utepetepe. Kiufupi kwamba utajiri ulioko kule sio mzuri. Ni kweli mafanikio yapo. Ni mafanikio ya muda, yani muda mfupi unatajirika, lakini na kuishi kwako kunakuwa ni kwa ufupi sana. Hakuna raha ya utajiri wa huu mtandao.
Sawa. Kuna mtu anaweza akawa anajiuliza hapa ama amekuwa pia na hili swali kwa muda mrefu kwamba wengi ambao huwa wanaeleza habari za kujitoa Freemason, mwisho wa siku huwa wanakuja wanataja, wanaeleza watu ambao waliokuwepo Freemason wenzao kwamba yani wengi wanaotajwa ni wale ambao ni marehemu tayari wamekwisha fariki, hatuko nao tena hapa duniani. Lakini vipi kuhusiana na wale ambao wapo na wanaendelea hadi sasa hivi bado wanaendelea na maisha yao na wanaendelea na mali na maisha yao kwa ujumla? Huwa ni kwamba hairuhusiwi kuwataja ama huwa kuna maana maalum kutowataja hawa ambao bado wanaendelea huko?
Binafsi mimi sina kizuizi cha kuwataja, ila mimi watu wale ninawajua wengi tu wanaishi mpaka sasa. Lakini tunapofikia kwamba hatuwataji directly, mtu anaweza ukamtaja. Kwa mfano mimi nikasikia umenitaja kwamba nimo Freemason. Kumbuka Freemason bado ni kitu ambacho kwenye jamii ni kama bado ni cha hakijakubalika sana. Mtu anapogundulika direct kwamba huyu he is the Freemason member, anakuwa ni mtu kama vile sasa anakoswa ile uhuru wa watu kumsogerea. Ni wanaona kama ni mtu ambaye sasa yumo kwenye mtandao mbaya. Sasa mtu yule ana uwezo akakuchukulia hatua, na hauna evidence za kuweza kusema wewe ni Freemason kwa sababu hii. Ukisema tu kwamba fulani ni Freemason akakushtaki akakupeleka sehemu yoyote, ukasema wewe ni Freemason member kwa sababu wewe ni tajiri. Sasa ina maana hakuna matajiri ambao hawamo Freemason? Jibu linarudi kwamba wapo. Kwa tunakuwa hatuwataji ambao watu wamo bado kwenye mtandao kwa sababu ya kukwepa vitu kama hivyo, lakini tunaendelea kuwashauri. Hata mimi ninaendelea kuwashauri kwamba waendelee kuniangalia na kunitazama kwamba mimi mwenzao niliyekuwa nao tukishiriki wote katika majukumu mbalimbali, leo ninasimama na kusema simo kwenye mtandao huo, na wala ni sitakufa kupitia vifo vyao, maana Yesu yuko upande wangu.
Amina, amina, amina. Sawa, lakini pia utueleze hapa kwa wengine ambao hawafahamu ama ndio wanasikia ama wamekuwa wakipata tetesi, na kwa uzoefu wako wewe ulioyapitia umekuja kufahamu kwamba hii Freemason ni nini, ni kitu gani hasa, na Mambo ambayo huwa tunaelezwa ni ya kweli kuhusu huu mtandao ama kuna vitu tunafichwa na kudanganywa? Karibu sana.
Okay, kwamba
Na kabla hujalitaja hilo swali, hebu ngoja nije upande huo kwanza ili tuendelee vizuri hapo.
basi karibu.